Siku zote za Enoko ni miaka 365. Enoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtoa. Methusela akaishi miaka 187, akamzaa Lameki. Methusela akaishi baada ya kumzaa Lameki miaka 782, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Methusela ni miaka 999, akafa.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Zinaitwa siri za kutembea na Mungu. Haleluya. Unamtazama mtumishi huyu wa Mungu ambaye amemtumikia Mungu katika miaka hizo zote. Haleluya. Tangu aokoke amekuwa akitembea na Mungu katika kila jambo, katika kila hali, katika mambo yote ambayo anapitia. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata ya kwamba amekuwa akimtumikia Mungu. Na tazama, baada ya hizo siku zake ambazo anatumikia Mungu, anamtumikia Mungu akizaa matunda mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata kwamba baada ya muda fulani anazaa mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Na unapata wokovu wa Mungu unaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Je, ninakuuliza wewe, ni siri gani unayo katika kutembea Mungu? Ni jambo lipi ambalo umejiwekea wewe siku hii ya leo ndani ya moyo wako ambalo unaweza sema kwamba hii ndiyo siri ninayo ambayo inanifanya nitembee na Mungu mpaka siku hii ya leo? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana mlango wa 15 mstari wa 15. Yohana mlango wa 15 mstari wa 15. Yohana mlango wa 15 mstari wa 15.
Yohana 15 mstari wa 15. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Siwaiti tena watumwa, bali nawaita rafiki. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna jambo ambalo linatendeka ambalo ni jambo la kumfurahisha sana Mungu, Bwana Yesu apewe sifa, ni sisi kutembea na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Ni sisi kukubali kuongozwa na Roho wake Mtakatifu. Ni sisi kutamani kutembea katika nuru yake. Ni sisi kutamani kuenenda katika njia zake. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu unajua ya kwamba wewe ambaye ulikuwa umefanyika sio taifa, sasa umefanyika taifa. Haukuwa rafiki, sasa umekuwa rafiki. Haukuwa unaonekana kuwa mtu, sasa umefanyika kuwa mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni jambo la kumfurahisha Mungu sana. Ni kwa sababu yeye hata huyu Mungu ambaye tunamwambia kwamba upendo aliotuonyesha sisi ni kwa sababu sisi kukubali kutembea naye. Bwana Yesu apewe sifa. Ametuonyesha upendo, ametupenda sisi hata kabla ya sisi kumpenda. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa hata namtolea mwanake wa pekee ili sisi tuweze kuokolewa katika dhambi hii ambayo tumetenda. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa siku ya leo unaweza kukiri ya kwamba Yesu ni Bwana ndani ya maisha yako. Ni kwa sababu amejitolea huyu Mungu mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, akamtolea ili sisi, mimi na wewe, tupate kuokolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa ni jambo kubwa sana, ama ni jambo ambalo linamfurahisha Mungu sana tunapotembea katika wokovu, tunapotembea katika na Mungu huyu. Bwana Yesu apewe sifa, ya kwamba tuna umuhimu, kuna umuhimu wa kutembea na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unapotembea na Mungu, katika macho ya mwanadamu utaonekana kama mtumwa, lakini Yohana mlango wa 5 mstari wa 15 anakuambia ya kwamba wewe si mtumwa, bali nimekufanya rafiki wa karibu. Bwana Yesu apewe sifa. Bali nimekufanya wewe uwe rafiki wangu, Katika hali unayotembea, mimi niko hapo na wewe. Katika jambo unalofanya, mimi niko na wewe. Katika hali zote unazopitia maishani, niko na wewe. Yesu anakuambia mimi ni rafiki wa karibu. Ni wewe tu nikubalie, ni wewe tu nikubalie nitembee na wewe. Ni wewe tu nifungulie roho yako niweze kukaa na wewe. Ni wewe tu nishike mkono na kuniambia ni wewe tu nahitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Asubuhi ya leo Yesu anatuambia kwamba sisi tu rafiki wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unahitaji rafiki, Yesu anakuambia ni rafiki wa karibu sana asubuhi ya leo. Ni umkubali tu na uwe tayari kutembea na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana mlango wa 14 mstari wa 15. Yohana 14 mstari wa 15. Je, wewe kutembea na Mungu unafaidika katika nini? Ni faida gani unazozipata wewe kutembea na Mungu? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana 14 mstari wa 15.
Yohana 14 kuanzia mstari wa 15, Biblia inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ya kwamba mkinipenda mimi, nami nitamuomba Baba yangu ili mkaweze kuzishika amri zangu na waone pia huruma. Bwana Yesu apewe sifa. Faida na kutembea na Mungu. Yesu anakuambia ya kwamba mimi nitamuomba Baba yangu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni furaha iliyoje wewe kuamua tu kufanya uamuzi wako hakutembea na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati unapotembea na Mungu, wakati unapochukua hatua za kutembea na Mungu, ndiposa tunasema ya kwamba Roho wa Mungu anakuongoza, Roho wa Mungu anakusaidia. Unapopiga hatua kwenda kukanyaga jambo ambalo halifai, utaona tu mwenyewe jambo hili halistahili. Ni kwa sababu tumesema ya kwamba Mungu anamuuliza baba yetu Abrahamu, uko wapi? Anaporudi, anapokuja jua, wakati jua limepungua, anamwambia, anamuita Abrahamu, uko wapi? Anamuita Adamu, sorry, uko wapi? Adamu, Adamu, anamwambia nimejificha kwa sababu ni uchi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Siri ya kutembea na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Amen. Na tunaona kwamba tunapoendelea na somo letu kutembea na Mungu, utatembea na Mungu katika hali tofauti. Kuna mwingine unakuwa unatembea na Mungu, uko na Mungu, umemkubali Mungu, unatembea na yeye, lakini sasa unapata unatembea na Mungu leo, kesho umeachana naye, siku ijayo unafuatana na Mungu. Praise God. Ni nini itakusaidia? Ndiposa tunasoma kuhusu imani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wakorintho wa pili mstari wa 5, mlango wa 5 mstari wa 7, ndiposa tunaambia kwamba tusitembee ama tutembei kwa kuona tu. Haleluya. Inakupasa utembee kwa imani. Unapotembea unajua ya kwamba ijapokuwa pale mbele mambo ni magumu, lakini imani hii ambayo ninayo nitashinda yale yote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Asanteni sana. Mungu aweze kuwabariki tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu aweze kuendelea. Haleluya. Lakini siku ya leo ninakuomba tu, ndugu yangu, dada yangu, mzazi wangu, jua siri ya kutembea na Mungu. Jua siri ya wokovu ni nini? Maana kuna faida nyingi sana unapotembea na Mungu katika imani hii. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tumchangie makofi mazuri anapokuja mtumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Karibu sana, karibu sana.
Naomba tupigie our brother Francis, tumchangie.
Mmebarikiwa. So far umepata kitu. May the Lord bless Brother Francis so much for allowing your heart to be used of God, and you shall grow as one who is called of God, as a powerful teacher of the word. May the Lord bless you so much. Ninaweza ona yale tunajifundisha kabisa yanakuwa part of your life, yanakuwa sehemu ya maisha yako. Bwana akubariki sana. Unaweza jua mtoto anavyokuwa kulingana na behavior yake na anavyozungumza. So I know there is growth in the body of Jesus, na watu wanazingatia yale wanayoyasikia. Otherwise, Bwana asifiwe sana. Situsalimia sote hivi, tusalimiane sote hivi. Praise the name of the Lord. I believe mmekuwa na wiki mzuri. Huu ni mwezi wa 8, Jumapili yetu ya pili. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, maana sio kawaida. Tumekuwa na wiki very busy, hasa mimi nimekuwa katika safari hapa pale. Hata Tuesday sikupata nafasi mahali hapa. Nilienda katika mojawapo ya mazishi ya mtumishi wa Mungu aliyempoteza dadake siku ya Tuesday. Pia nikawa katika mazishi mengine Alhamisi. Kwa hivyo kujiona katika uhai huu, tunafaa hasa kabisa kumshukuru Mungu, maana sio jambo la kawaida. Bwana apewe sifa. Unaweza kuwa hauna mambo mengi na kuna mambo mengi unayatarajia hayajafika, lakini kwa sababu uko na uzima huu, pata tu nafasi ya kumwambia Bwana asante. Kusema tu kweli, kama unaishi bado unaumbika bado kama vile Mungu alitaka uwe. Bwana apewe sifa. Tutaingia. Asanti ndugu Francis kwa utangulizo huo. Nataka leo tutajifundisha jambo moja. Nimekuwa tunajifundisha kuhusu mambo ya imani kama tumeenda kwa muda sasa, kwamba bila imani haiwezekani mtu kufurahisha Mungu, na imani tunayozungumzia ni katika Kristo Yesu, kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ndiye mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo ndiyo mambo tumekuwa tunaweka mkazo. Rafiki zangu, mpate kuelewa hivi, Injili ambayo Bwana ametupatia sio nzito, sio complicated. Neno la Mungu si complicated sana. Mungu amefanya kiingilio cha mbinguni kuwa rahisi sana. Sisi wanadamu ndio tumefanya iwe mambo mazito. Hata watu wengi hawapendi mambo ya church kwa sababu si kwamba hawangetaka, lakini wamepata kanisa liko na mambo mengi sana sana, linakuwa ni kama mzigo. Watu wanaokolewa, alafu wakiingia kanisani wanawekelewa tena mizigo ingine mizito. Hata mtu anaona heri kule nilikuwa, maana this is too much. Kunakuwa na mambo ya sheria kanisani, kama si hivi, fanya hivi, wacha hivi, nini, toa matoleo yako, jifungue kwa matoleo yako, jiunganishe na madhabahu, jiconnect na madhabahu, jiconnect na mtumishi wa Mungu, rudi nyumbani kwa nyanya yako, rudi kwa babu, angalia mahali ulikotoka. Sasa hii inakuwa, kusema tu kweli, ukisikia maneno kama haya unaona ai, maneno ya mambo ya wokovu ni mambo mazito sana. Kwa sababu kama utaokoka na mtumishi wa Mungu akuambie rudi nyumbani kwenu, shosho alitamka maneno, mchimbe, mchimbe chini, mtaona mambo. Unaona kuna mzigo ingine umewekelewa tena. Haleluya. Na nilisoma mahali pakaniambia hivi, Yohana 8:35. 35. Hebu tusome hapo ndio tusome somo letu la leo. Yohana 8, I think that 35, 35.
Yohana mlango wa 8 mstari wa 35.
Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote.
Anza 34.
34. Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Yesu anawaambia kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Haleluya.
Amen.
Unajua hiyo neno ni neno nzito sana. Mtu yote hutenda dhambi anakuwa chini ya utumwa wa hiyo dhambi. Dhambi ni master kwake. Dhambi ni master kwake. So unataka kuwa huru lakini huwezi kwa sababu dhambi ni master kwako. Atendaye dhambi ni mtumwa. Dhambi ni kubwa, ni boss. Yeye ni subject wa hiyo. Na hiyo ni kitu ambacho ni Mungu tu anaweza kuokoa mtu katika hali ya utumwa kama huo. Kwa sababu mostly mtu akiwa katika utumwa wa dhambi huwa hajui kama yuko katika utumwa wa dhambi. Sijui kama mnajua hivyo. Chukua kwa mfano dhambi ya ulevi. Dhambi ya ulevi. Mtu akiwa mlevi hajuangi kama yeye ni mtumwa wa ulevi. Anasikia tu kuenda huko kwa huyo mkubwa wake. Atoe lock na aweke vile anasikia. Yeye mwenyewe hawezi jua ni mtumwa wa hiyo kitu. Hataki, lakini anaona anasavu tu hiyo kitu. Lakini roho yake haitaki. Kama mtu ni mraibu wa tubako, sigara, hata unasikia anasema hii kitu inaletea watu saratani ya mafigo. Anasema, unasikia anasema hii kitu si nzuri, na unaona anaweka tu, anasema hii kitu si nzuri na anaweka tu. Si kwamba anataka, lakini ako subject kwa huyo master anayeitwa tobacco. Kama ni mtu wa ibada ya sanamu, ajapokuja kanisani kuinua mkono juu na kuabudu Bwana, bado tu atakuwa na hirizi viunoni, atakuwa na hirizi mikononi, atakuwa na mambo wanasema kamute, lakini anainua mkono tu kwa sababu ni mtumwa wa huyo anayemtawala katika ufalme wa giza. So the only person who can redeem a man kutoka kwa utumwa, there needs a man to redeem kutoka kwa hiyo utumwa, maana hiyo ni utumwa very serious. Kwa sababu unajua utumwa wa jela ya Kamiti ni afadhali, unajua nimefungwa miaka 5 nitatoka. Lakini hii ni utumwa ambayo you do not even know you are a slave. You do not even know you are a slave. So 34, Yesu anaambia wale Wayahudi, anawaambia kwamba amini nawaambia, atendaye dhambi ni mtumwa wa nini?
Wa dhambi.
Wa dhambi. Aha, 35.
35. Wala watumwa hawakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote.
Lakini shida ya kuwa mtumwa ni hivi. Mtumwa, hata tuache hata mtumwa wa dhambi, mtumwa tu mfanyakazi wa nyumba, eh? Mfanyakazi wa nyumba hata akiwa mzuri aje. Mfanyakazi wa nyumba amekuwa mzuri, ametumika miaka mingi, amekuwa amelea watoto vizuri, hata watoto wameingiana na huyo mtumishi, huyo house manager, amemanage watoto vizuri mpaka wamempenda, wameingiana na watoto vizuri. Na hata akisema anaenda, watoto wanalia sana, wanahuzunika, hata wenye nyumba wanahuzunika, kwa kweli amekuwa mtumwa mwaminifu. Lakini kwa sababu bado ni mtumwa, kwa sababu bado sio mwana kwa hiyo nyumba, ajapokuwa mzuri, ajapokuwa mtu mzuri, ni mtu mzuri, amefanya kazi kwa uaminifu, lakini kwa kuwa sio mwenye nyumba, ataondoka tu siku moja. Haleluya. Ya, kuna tofauti kubwa ya mtu kuwa mtumwa na kuwa mwana. Ndio tulijifundisha kwamba mtu anapookoka, jambo la kwanza anafanywa kuwa mwana ili apate kudumu katika nyumba. Maana mtumwa hadumu katika nyumba.
ila mwana ndiyo hudumu katika nyumba. Haleluya. Yeah. So tunafurahi kwa sababu tumefanywa kuwa wana wa Mungu ili tufanye nini? Tudumu katika nyumba. Haleluya. Nyumba ya wokovu. Maana tusipokuwa wana wa Mungu tutakuwa kama watumwa. So Yesu anasema mtumwa hadumu ila mwana hudumu. Lakini mstari wa kuzingatia ni huo tunasoma next. 36.
36. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
Basi mwana akiwaweka huru, hebu sikia hiyo 36. John chapter 8 36. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli?
Kweli kweli.
Mtakuwa huru nusu? Mtakuwa huru 3/4? Mtakuwa huru 1/16? Mtakuwa huru kidogo tu. Bwana anapoweka mtu huru, huru kutokana kwa minyororo ya utumwa wa shetani, huyo mwana anakuwa huru kweli kweli. So hivyo ndivyo Bwana anasema, nikikuweka huru hauhitaji tena kuenda kuwekwa huru sehemu tena. Hauhitaji kusema ninajiconnect na hii madhabahu ya nyumbani, madhabahu ya shosho, madhabahu ya guka yangu. Sasa uliwekwa huru na Yesu, tena urudie mambo ya madhabahu ya nyumbani. Kweni kazi ya Yesu ilikuwa gani kama sio kutuweka huru, na huru kweli kweli, tuwe free? Kumbukeni somo la last week ilikuwa kufanywa upya nia zetu, Romans chapter 12 verse 2, kwamba nawasihi kwa rehema za Mungu itoeni mili yenu kama dhabihu iliyo hai takatifu yenye kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Na mfanywe upya nia zenu mpate msifuatishe nia ya dunia hii, bali mfanywe upya nia zenu mpate kuyajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kukubalika na yaliyo makamilifu. So tukataja jina moja ndio tunapoingia kwa somo letu, tukasema kutubu ni, mtu ajaze hapo, kutubu ni, yes Tony, kutubu ni kubadilisha mawazo. Tumpe Bwana Yesu makofi. Amen. Kutubu ni kulia, kuomboleza sana, kugaragara na kusema nimehuzunikia dhambi zangu. Sizo mambo zote ni sawa tu mtu kufanya, lakini mtu akifanya hayo aliye sana na hajabadilisha mawazo, yeye ni mtu mpya, atabaki kama jinsi alivyokuwa. Mtu akiokoka leo na aliye mbele zetu mpaka roho imtoke, lakini mawazo yake ya kumwambia nimefanywa kiumbe kipya ijamuingia, ajapolia machozi mengi, anabaki tu vile alivyokuwa. Na hapo ndipo watu wengi wanajikwaza kwa wokovu, wanasema wokovu ni ngumu, wanarudi nyuma. Maana hawakubadilisha mawazo waseme mimi niko tofauti na wengine, nimebadilika. Na iwe ndani ya roho zao, I am a new creation. Haleluya. Hapo ndipo wokovu inajifichianga hapo. Vazi ni lile lile lako, kiatu ni ile namba yako. Kama wewe namba 8, unavaa namba 8. Kama unavaa suti namba 32, 32, ni hivyo tu. Lakini roho yako na nia yako na mambo yako yamebadilika. Sasa wewe sio mtumwa, wewe ni mwana. Hapo ndipo wokovu imejificha kwa hiyo statement. Otherwise, watu wengi wanarudi nyuma kwa sababu they don't feel as if they are born again, kwa sababu hawana assurance ya uhakikisho wamebadilishwa. So kila siku kwa makanisa lazima deliverance every day, deliverance every day, deliverance every day. Last week deliverance, hii wiki tena deliverance, anaanguka, anavingirika. Hiyo Jumapili ingine deliverance, hiyo Jumapili ingine the same person. So what is the problem? Huyo huyo tu. What is the problem? Problem sio maombi, problem ni mind haija change.
Hajakubali neno la Mungu limbadilishe. Hallelujah. Remember, you can be a follower of Jesus and refuse to be a follower of the word of Jesus. Praise Jesus. You can be a follower of Jesus. Unapenda kuona miracles kwa sababu zinavuruta watu macho. Unapenda kuona works. Unapenda kuona matendo makuu ya miujiza, lakini Yesu akitamka maneno yake yanakuudhi. Hapo ndipo utapimwa wokovu wako, if you mean it. So Yesu mahali pengine akasema ni heri yule mtu asiyechukizwa nami. Heri yule mtu asiyechukizwa na kuchukizwa nami ni yale mambo ninasema haikuchukizi. Amen. Let me ask you a question tulisoma last week. Shida kubwa ya Wayahudi ilikuwa nini? Yesu alikuwa anahubiria Wayahudi, hasa Mafarisayo, Masadukayo na walimu wa dini, eh? Problem kati ya Yesu na hawa watu hasa ilikuwa nini? Ilikuwa nini? What was the main problem, Sister Jane? Yeah? Blasphemy. Sema blasphemy. Walikuwa nasikia Yesu anaongea maneno ya kusema yeye ni Mungu. Ndio tulisoma hiyo John chapter 10 verse 33, if I remember very well. Yesu anawauliza hivi, kwa maneno mengi nimeyafanya na matendo mengi makuu nimeyafanya, ya miujiza nimefanya, ni kwa maneno gani mnataka kuchukua mawe mnipige? John chapter 10:33. Wanasema kwa maneno mazuri, kwa mambo mazuri, kwa kufungua watu na kuwaponya hatukupigi mawe, lakini kwa sababu nasema we ni mwana wa Mungu, hivyo kujilinganisha na Mungu, tunachukua mawe tukupige. So mahali shetani angetaka watu wa Mungu washindwe kuamini, na waamini nusu tu kwamba Jesus is not only Jesus, but Jesus is the what? Jesus is the what? Is the what? Uh-huh. Jesus is a Messiah. Or Jesus is a, another word for Messiah is Christ. Say as if you know it. Amen. Jesus is a, or Jesus is a Christ. Kwa sababu the devil will not say that Jesus is the Christ. The devil will never say Jesus is the Messiah. I told you, you can have Jesus the carpenter, ule alikuwa anasaidia baba yake kupiga randa. Jesus. And you can also have Jesus the Savior, the Christ, the anointed one, ambao unajua yeye ametumwa kuondoa dhambi za watu wote. Watu wengi wamebaki na Jesus the carpenter man. Hawana shida na huyo. But Jesus the Christ, that is where the contention is. Kwa sababu the Christ ataongea maneno mazito na watu watakwazwa. Mnajua hivyo? Christ ataongea maneno mazito na watu watakwazwa. Maneno ya Yesu si rahisi. Hebu angalia kwa mfano, hebu angalia Matthew chapter 10 verse 37 upate kuelewa vile we are talking about. Haya ni maneno ya Yesu, eh? Pima hii maneno uone kama ni rahisi. John chapter 10 37, anzia hapo ndugu Francis. Nataka uone haya maneno, uone kama ni maneno rahisi. Wakati Yesu anasema John chapter 8 verse 31, anawaambia Wayahudi waliomwamini, mkishika neno langu, mkishika neno langu, mmefanya vizuri kuniamini. John 8:31 na 32, I am quoting, mkishika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli. Kushika neno la, hajasema mkinifuata, mkinifuata kuona vile nafanya, mkishika neno langu.
So the test of following Jesus is through hearing the word, however hard, however difficult, however not easy. The test of loving Jesus is measured by how much you love the word. Not how much you follow miracles, but how much you love the what? Hallelujah. Test ya kuonesha you are a lover of Jesus is not the following of miracles and sign. Yesu anawaambia wale waliomfuata, John chapter 6 verse 27, mnanifuata si kwa sababu ya ile mikate mliyokula jana, mtukuze Mungu, mmekuja kushibishwa tena mikate. You are not actually following me because I am the word of God. You are following me for the needs of your stomach. So how you know you love Jesus is your ability to have the word of God in your heart. Hiyo ndio ina measure how you love Jesus. Amen. Wakati Yesu anasema sio wote waniitao Bwana Bwana watakaoona ufalme, alikuwa anamaanisha the people who followed him for signs and wonders and miracles, but waliposikia maneno kama haya walikwazwa. Hebu soma Matthew 10, soma 37. Anzia 37.
Mathayo mlango wa 10 mstari wa 37. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili.
Hebu sasa soma isikie na upime hiyo maneno kama ni rahisi, eh? Haleluya.
Amen.
Hii ni maneno ya nani mwenye anasema haya mambo? Si ni Yesu? Ye maneno yake, pima hii maneno uone kama ni rahisi kumfuata, kama hujaamua. Anza tena. Apendaye
Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili.
Hiyo maneno peke yake. Na unajua vile tunapenda wazazi wetu, si ni kweli? Si napenda mam sana. Hata ukisikia hajisikii vizuri unahuzunika. But na unasikia unapenda mtoto wako sana. Hakuna mtu apendi mtoto kabisa. Hakuna mtu ampendi mtoto wake kabisa. Haleluya. Hata heri uze kila kitu mtoto wako asome. Wakenya kwanza wana bidii ya kupeleka watoto wao shuleni. Heri abaki bila ndururu, lakini mtoto asome, kwa sababu wako na passion ya watoto wao wafanye vizuri, honestly. But sasa sikia aina hii ya mafundisho Yesu anafundisha, uone kama ni rahisi usipotafsiriwa na Roho wa Mungu, kama ni rahisi kufuata. Ati apendaye mama, apendaye baba au nani?
Mama.
Kuliko nani?
Mimi.
Kuliko mimi. Mnipende mimi. Yesu anasema, si kwamba anasema tuwachukie wazazi, lakini kabla ya wazazi mnipende mimi kwanza. I am the boss. Hanistahili, hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Hiyo mafundisho tunaona it's not as easy. Tuongee tu kweli. Mtu akikuja hapa, mimi mtumishi niseme mnipende mimi kwanza kuliko watu wenu, si mtaona hii ni cult. Hii ni cult. Hii si kanisa la kawaida kusema mpende mtumishi na muachane na watu wenu. But sasa ichukue, sasa it's not even, that's not the best example. Yesu anasema the measure of how you love me, you love me, you should love me more than these other people. Inaonesha how you are really a lover of me or a real follower of me. 38.
38. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili.
Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata.
Akanifuata.
Hapo kuna mahubiri ya high five.
Hapo mambo ya msalaba, kuna mahubiri ya kupatia mwenzako high five. Haleluya.
Amen.
Unajua hiyo ndio mahubiri watu wanapenda sana. Sisemi ni vibaya, lakini this is now the hard substance watu wapendi, na wapendi hiyo laini sana. Kwa sababu msalaba inamaanisha suffering. Msalaba inamaanisha suffering in this world because of him. Ukitaja msalaba inamaanisha nini? Symbol ya suffering, mateso. Na unajua ukihubiri kuhusu mateso mwezi mzima, wewe mhubiri utajipata peke yako. Juu lazima waambie watu, ninaona gari, ninaona nyumba Githurai, ninaona nini hizo. But sasa Yesu anasema wala mtu asiyechukua msalaba wake anifuate hanistahili. Kwamba dunia hii lazima utapitia mambo ambayo sio ya kawaida, na kuchukiwa na watu, na kudharauliwa, na kukejeliwa, na kuonekana mjinga.
Anistahili.
Hiyo ndio kuchukua msalaba, kwa sababu Yesu alidharauliwa na kuchukiwa na kutemwa mate na kudhihakiwa na kuonekana mtu ambaye hayuko sawa. Hivyo ndivyo Yesu watu walimchukua. Na ukitamani watu wakupende, watu wote kwa plotu na mokaa wakupende, wakushabikie, wakusifie, waseme you are the best, wakufanyie hapo hapo uko sawa, uko na kasoro katika safari yako ya mbinguni. Maana yule unayemuiga hawakumpenda. Amen. So lazima kuwe na mpaka kati ya wale watu wa ufalme wa nuru na watu wa ufalme wa giza. Lazima kuwe na mpaka. Na wewe uliye katika nuru usitamani ufalme huo mwingine, kwa sababu huko walio huko hawataona nchi mpya. Mstari wa 39.
39. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Aipendaye nafsi yake ajihadhari ataipoteza, lakini yeye anaipoteza kwa sababu ya Yesu ataiokoa. Those were very hard words. Hayo ndio mahubiri Yesu alikuwa anahubiri alipokuwa hapa duniani, contrary na yale mahubiri sisi huhubiri ya kufanya watu wafurahie sana, mpaka wanashindwa kukaa, wanainua viti juu, lakini hawabadiliki, hawabadiliki. Wanataka kuwa emotionally charged. Emotional, sijui juu ya mashida wakuwe emotionally charged, but concerning the things of the kingdom many people hawapendi hiyo line sana. Na sasa sisi tunajiita wana wa huyo Mungu, wana na ndugu za Yesu. Si lazima tutachukua tabia na mienendo yake? Si tutachukua tabia yake? Yeah. Na moja wa tabia ya Yesu ni watu kutopenda watu wa Mungu na kuwadharau na kuwadhihaki na kuona sasa hawa wanaenda church sasa na wahurumianga, hey, hawa wanabebana, hey, na watoto na lazima hiyo, lazima kuwe na hiyo. So tusome mstari wa mwisho 40.
40. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma.
Awapokeaye ninyi, mtu akikupokea, siwe ni mtumishi wa Mungu? Do you know ni mtumishi wa Mungu? Ni wangapi wanaamini hao ni watumishi wa Mungu? Utumishi si yule anasimama hapa na kushika microphone. Mtu ambaye ameokoka na ni mtoto wa Bwana, ni mtoto wa Yesu, amezaliwa mara ya pili, yeye ni mtumishi wa Mungu. Utakapoenda kwa nyumba ya mtu kutembea, usijione tu ni wewe umetembea. Please, that is the mindset of a believer. Umetembea kwa mtu labda kumwombea ama kumjulia hali, usione tu ni wewe umetembea. Usijione tu ni wewe umetembea. Yesu ametembea pamoja na wewe kwa niaba yako, mko pamoja na huyo Yesu, mko wawili kwa hiyo nyumba. So mtu akikupokea, hata kama unakaa na umaskini wako na shida zako na hali uliyo nayo, akikupokea anasema sio wewe amepokea kwa hiyo nyumba, ni mimi Yesu amenipokea.
Na mtu asipokupokea, sio wewe amekukataa, ni Yesu amemkataa. Kwa sababu gani? Yesu hayuko na umbo la mwili kama jinsi tulivyo. Sisi ndio tunamwakilisha Yesu katika miili yetu leo. Amen. We are representing Jesus as ambassadors. Wherever we are, sisi ni maambassador tunaomwakilisha Yesu, maana Yesu hatuko naye katika mwili. Popote tunapoenda, nuru ya Yesu inaangaza kwa Mkristo mahali popote anapoenda. Mkristo anafaa akiwa mahali, energy ile anatoa ina affect surrounding, hata kama hajaongea lolote. Energy ile ako nayo sehemu yoyote, even in public place, hata kwa matatu, energy ile ana emit kwa mind yake ina affect the whole passengers. Gari zima liko affected na energy ya mtu mmoja ambaye anawaza, ana nia kama ya Yesu na hajaongea. Positive energy. Mpaka watu wanashindwa, kwa hii gari kuna mtu ambaye ana nia na roho tofauti. Unaona kama ni watu wa fujo fujo wametulia, kwa sababu a man of God, a daughter of God is emitting the energy of Christ, the life of Christ ambayo iko ndani yake. Kama walikuwa na vuruga, kama kulikuwa na matata, kunakuwa na utulivu. So you and me, sisi ni mabalozi wa Yesu, tunamwakilisha, maana Yesu hayupo katika mwili, tunamwakilisha sisi katika miili yetu. Bwana apewe sifa. Now, sasa nimetaja hayo ili kupata kujua kwamba dalili ya kuonesha wewe ni mfuasi wa Yesu sio kufuata tu kuona miujiza kama vile Wakenya wengi hupenda. Ukitaka watu wajae mahali, andika kibango, andike signs and miracles and wonders to follow, watakuja. Watakuja, utashindwa kuwaweka, watakuja kwa wingi. Hata wengine watatoka makanisani waende kwa uwanja, hata washirika watatoka waende kwa uwanja, maana wanataka miujiza na masigns na miracle. But if you tell them, come and hear the word of life, the word of life, word of life ambayo haitaondolewa kwao milele, that is the thing they do not want. Hallelujah. Na unajua Yesu alituibia siri katika John 14:23 akisema, mtu akinipenda, if you want to know mtu amenipenda, 14:23, atashika maneno yangu, naye Baba atampenda. Baba hapendi watu bure. Hebu fungua hiyo 14:23, John 14:23. Watu fikiri yo Mungu anapenda watu na kupenda bure, ile watu hupenda kusema fulani na kupenda bure. Hiyo ni msemo ya watu. Mungu hapendi watu bure. There is a reason as to why Mungu hutupenda. Hallelujah. 14:23 tulisoma. Hebu turejelee kidogo tu. 14:23. Yeah, 14:23.
Yohana mlango wa 14 mstari wa 23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu.
Yesu akajibu akasema, mtu akinipenda, you want to know if I love you? Amen. Do you want to know if you are really loved?
Amen.
If somebody loves you really, really, now this is Jesus saying, if you want to know really kwamba you really love me, this is the standard measure. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda, nini itaonyesha anampenda Yesu? Atafanya nini?
Atalishika neno langu.
Atalishika neno la. Hiyo kushika tulisema ni nini? Kushika neno ni kukariri neno kama kifungu cha Biblia. Kushika neno hasa ni nini?
Somebody? Yes, Albert. Kulitenda. Amen. Tumpe Albert makofi. Kushika neno si kukram neno. Kuna shetani anaweza cram Biblia nzima. Shetani aanzie Genesis hadi amalizie pale pameandikwa amen, naja upesi amen, Ufunuo wa Yohana. Anaweza cram yote. Kitu kinaonesha you, hata kama hautafuatisha mstari baada ya mstari, ni ability yako kusema mimi neno lile Yesu ananena ninaamini ni la kweli, ni la kweli, ni la kweli. Hata kama ni neno ambalo kidogo linaonekana la kuudhi, la kufinyilia, kama haliko upande wa kusupport mtu vile anatakaga, hilo ndilo neno ambalo nataka kuliamini. Kwa sababu gani, rafiki zangu? Any word inatokanga ndani ya Yesu. Any word Yesu husema. Any word. And for that matter, I also believe even a cough. If Jesus would cough, afanye tu that cough, kama mwanadamu akohoe tu, that breath inasababisha uzima. Every word coming from the mouth of the Lord gives life. Yeye anenangi tu vile sisi unena bure, maneno ya bure. John 6:63 anasema, the words, the body ama the flesh profited nothing, mwili haifaidi chochote. But the words that I speak, they are spirit, not empty rhetorics, mastori, not empty. The words if I say I love you, si vile tunasemanga tu kwa watu I love you, na you know, you really do not, you know, hiyo tu ni kuchocha. You don't believe in the person. But the Lord say, if I say I love you, sikuiti tena mtumwa, ninakuita rafiki. Those are not just ordinary words. The words that I speak, they are spirit words. They can create, and they are also life. John 6:63. Amen. Yeah, hebu soma, just go there kidogo.
Yohana mlango wa 6 mstari wa 63.
Aha.
Roho ndiyo itiayo uzima,
Roho ndiye itiaye uzima.
mwili haufai kitu
Mwili haufai the flesh, hii mwili haifai kitu.
kitu.
Roho ndiyo itoa Aha.
Uzima. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Maneno hayo niliyowaambia, Kiingereza inasema vizuri, the words that I speak, they are spirit words and they are life. That's why Jesus alipokuwa anaongea anything, hiyo kitu lazima inge happen saa hiyo hiyo. Tofauti na sisi. Sisi nothing happens. Maana we have not yet believed. Whoever is joined to the Lord is one spirit together with him. 1 Corinthians 6:17. We have not believed. Yeyote anayeungwa na Kristo ni roho moja pamoja na Kristo. So when we speak, even in your mind, unajua hiyo ni kama kuchocha tu. You don't even believe what you are saying. We don't believe what we are saying. Be healed, my sister, be healed. Now the person saying be healed, he doesn't believe what he's saying. Unaona, sijui kama mnaelewa vile nasema. Be healed, my brother, pata kazi. But the words ambazo that brother is praying, pata kazi, he himself does not believe in those words. Na hapo ndipo shetani hutuwezea. Tuseme sisi ni wana wa Mungu, but we do not believe we carry the DNA of Jesus. We don't believe. So hiyo John 63 inasema, the words that I speak are spirit words. When I say, chukua godoro lako uondoke, na huyo mtu mwenye godoro anasimama hapo tu. Hakuna maombi refu imeombwa, hakuna mara ya kwanza, hakuna mara ya pili, hakuna mara ya tatu, kwa sababu the words of Jesus, the words of, sijui kwa nini watu they don't love Jesus. Maana his words is more than an atomic bomb can do. Maneno ya Yesu tu. Hallelujah. So tukirudi kwa ile John 14:23. John 14:23.
Yohana 14 mstari wa 23.
So hapa lengo la huu mstari ni kwamba Mungu Baba hapendi mtu bure. Hii tunasemanga nakupenda bure. Baba Meshak nakupenda bure. Hiyo ni yetu tu. Mungu hukupenda na sababu. Na hiyo ndio watu wengi huwa hawajui. Mungu hukupenda na sababu. Reason ya Mungu kukupenda ndiyo hii. Ehe, soma.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda.
Baba yangu atampe? Kwa nini baba atampenda?
Atampenda.
Kwa sababu, kwa nini baba atakupenda? Kwa sababu kulingana na hiyo mstari, kwa nini baba atakupenda? Kushika neno la nani? Iseme vizuri. Kwa nini baba atakupenda? Umeshika neno la nani?
Neno la mwana.
Lake nani?
Mwana.
Mwana. Good. Mwana aitwaye Kristo. Baba atakupenda kwa sababu umeshika maneno ya mtoto wangu. Amen.
Amen.
Niliwaambia siku ingine hivi, hata nikusema nakupenda sana. Dada Janet, dada mzuri nakupenda, Bwana kubariki. Na sipendi huyu Calvin. Hiyo ni kukuchocha tu. That is the truth. Kama sipendi huyu mtoto na ninakwambia nakupenda, but upendo wangu utadhihirika hata zaidi nikisema mtoto huyu ni mtoto mzuri. Na utasema na huyu mtumishi wa Mungu anawapenda watoto wangu. But there's no way I shall say I love you and at the same time I do not love your children. Na hiyo love ikuwe imekamilika. Kwa sababu Jesus is so much beloved. Sema beloved. Sema beloved. He is the only beloved of God, the only beloved. The Father loves the Lord Jesus so much. Whoever will love Jesus, the Father will love. Whoever will not fall in love with Jesus, the Father will not love. Never lie to ourselves. Ati Mungu atatupenda tu bure. The reason as to why Mungu anatupenda ni kwa sababu tunayasikia maneno ya mwanae Yesu. So anasema Mungu Baba atatupenda, atalishika neno langu na Baba yangu atampe.
Atampenda.
Aha, nasi
Nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
brethren, Mungu Baba ameinua mwana sana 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 kuliko majina yote na vitu vyote viliumbwa kwa sababu yake. Tutasoma siku nyingine. Na hakuna njia ya kumfikia Baba ila kwa huyo Yesu. Amen. The gospel, nilivyoanza kusema, is so simple but tumecomplicate. The gospel is to say you are Jesus who is to come to the world. Jesus is the Christ. Tulisikia mfano wa Martha katika matanga ya ndugu yake Lazaro, wakati Yesu anamuuliza Martha, unaamini ndugu yako atafufuka? Martha anasema najua atafufuka siku ile ya kiyama, siku ile ya mwisho. Yesu anajibu anasema, Martha, mimi ndimi ufufuo na mimi ndimi uzima. Mtu ajapokufa na aliamini ataishi tena, na kama mtu anaishi na anaamini hatakufa kabisa. Hiyo statement ni very, very tough. Mtu anayeishi kama jinsi tunavyoishi na tunaamini hatutakufa kabisa. Na kwa sababu Yesu alijua hiyo msemo sio rahisi, akamuuliza Martha, unaamini mambo hayo? Jibu la Martha verse 27 John 11 anasema, yes, na ninaamini wewe ndiwe nani? Kristo, mwana wa nani? Wa Mungu atakaye kuja ulimwengu.
Ulimwenguni.
That passage of scripture is where the gospel is hidden. Hata Martha kusema la, jibu la Martha Aliulizwa na Yesu, do you believe? Do you believe your brother shall live? Do you believe I am the resurrection and the life? Hakusema yes or no. But the Holy Spirit aliingia ndani ya Martha akasema, mimi ninaamini wewe ndiwe nani? Kristo, mwana wa nani?
Mwana wa Mungu Ulimwenguni.
Atakaye kuja ulimwengu. Hapo ndipo wokovu imejificha kwa kujua hiyo. Hii mambo mengine inakuanga tu sarakasi za watu. Tulisoma tena last week John chapter 9 verse 35. Yesu anamuuliza yule kipofu walipomfukuza kwa sinagogi. Walipofukuza kipofu kwa sinagogi, Yesu akasema, akajua huyu lazima nifanye follow up. This is very serious. Yesu akamfuata, maana amesikia wamemfukuza kwa sinagogi, watu wa dini. Akauliza kipofu, wamekufukuza 9:35 John. Je, unaamini mwana wa Mungu? Si alimuuliza hivyo? Hakumuuliza unaamini kanisa? Hakumuuliza unaamini utajiri? Hakumuuliza unaamini prosperity? Hizo vitu zote ni nzuri na zitatufuata. Lakini the basic element ya wokovu ni kuamini doctrine kwamba Mungu ana mwana, ambayo kwa kanuni za Wayahudi, watu wa dini, hiyo ni kitu ambayo ni blasphemy. So in other words, Jesus anauliza yule kipofu, hii mafundisho nimekuja nayo kwamba Mungu ana mwana, unayaamini? Maana ukiamini hapo ndio wokovu imejificha hapo. Do you believe in the Son of God? Chapter 9:35. 9:35. Can you please read?
Inasema hivi: Yesu akasikia kwamba umemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Aha.
36.
Aha.
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana, nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye.
Yesu akajibu ile kipofu, umemuona, naye anayesema nawe ndiye. Aha, what followed after kusema hayo?
Akasema, naamini Bwana, akamsujudia.
Baada yule kipofu kujua kwamba huyu anayesema naye ndiye Masihi, please pay attention because hii ni kitu ambayo mambo ya Mungu yamefichwa wenye ujuzi na wenye hekima, watu wa dini, yamefichuliwa watu wa chini na watu wa kawaida. Yale mambo kipofu anaambiwa yangestahili Yesu awafunulie Mafarisayo, na hakujifunua kwao. Mambo alikuwa anaongea kwa methali na kwa mafumbo wapate kupotea zaidi. Okay? Yes, ukienda kwa Yesu na roho ya ujuaji atakunenea kwa mafumbo upate kupotea na hiyo hekima yako zaidi. Ukienda na mbele ya Yesu kama mtu asiyejua lolote na roho ya unyenyekevu na kushuka, atakutobolea siri zote za ufalme. Na utaangalia watu wale Yesu alifunulia siri ni watu wa chini kabisa, kama huyo mjamaa kipofu anamwambia yule ambaye anasimama mbele yako ndiye huyo, watu hawajawahi kumjua ndiye huyo. One person. Yule mwanamke Msamaria katika 4:34, 4:34. So fungua 4:34 John 4:34 ama 36. Utagundua the people ambao wanakuwa revealed who Jesus is, they are very simple, ordinary commoners ambao hawana vyeo vyovyote katika halmashauri ya wazee wa Kiyahudi ama serikali ama nini, ni watu wa kawaida. Aha. John 4 30,
Yohana 4:39.
34 ni 39.
39.
Aha.
Na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini.
Anataka mahali anasema yeye ndiye Masihi. Enda 34. John 4:34. Hapo tu.
Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake.
Soma 26. John 4:25 and 26.
John 4:25 and 26. Why are we reading here, watoto wa Mungu? Wewe unayejidharau, aki unajidharau, umefunuliwa mambo ambayo watu wa maprofesa wa vyuo vikuu, ma PhD holders, madokta, wale wanajiita wasomi na wenye hekima kubwa wameshindwa kujua. Umefunuliwa kuhusu kwamba Yesu hakika ndiye Kristo, na hilo jambo ulifunuliwa ukalichukua juu kama mchezo. Kumbe umebeba utajiri wa kujua yatakayokuelekeza kwa maisha yasiyokuwa na mwisho, na wengine wamefungwa macho kujua. Ordinary people. This is an ordinary woman ambaye hata hakuwa ameokoka, alikuwa mtu wa Samaria, tena ni mtu ambaye ana sifa si nzuri, lakini Bwana anamfunulia siri ambayo angelifaa kufunulia siri waliokuwa katika sinagogi, hakufunua. So 25 na 26.
Yohana 4:25. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi,
Mwanamke anasema najua kwamba yuaja nani?
Masihi aitwaye Kristo.
Hiyo ninajua. We have learned through our schools in the books, in the five books za Agano la Kale, we know the Christ comes, the Messiah comes, who is called the Christ. Tunajua anakuja aitwaye Kristo. Aha.
Naye atakapokuja,
Naye huyo atakapokuja,
yeye atatufunulia mambo yote.
kujua kwamba Mesia ndiye amekuja, dalili ya kuonesha Mesia amekuja ni uwezo wa Mesia kuongea na kuambia watu mambo yao, kufunua siri za mioyo yao. Watu wamekaa, lakini anawasoma mioyo yao, anawaambia mbona mnawaza mioyoni fulani, mbona unawaza moyoni mabaya moyoni mwako. That ability itaonesha this is not a prophet wa kawaida, this is a Messiah. Atakapokuja, dalili ni kuonesha atatoa unabii kwa watu mioyo yao. Aha, that 26.
26. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndi.
Ndiye.
Yesu amejifunua, hakujifunua? Si amejifunua? Sasa jiulize hivi, kama jinsi maandiko yalivyosema, alikuja kwao, walio wake hawakuweza kumpokea, Yohana 1 mstari wa 10, bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Wokovu ni leakage. Bwana huwa ametuibia kwa sababu alitamani tangu mwanzo apate kutuokoa. Ameficha wasomi wenye akili, hata ukiwaambia Yesu ndiye Kristo wako na walakini na hiyo, lakini hapo ndipo wokovu upo. Imeandikwa Warumi 10 mstari wa 9, kwa maana ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Bwana. Ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana, si Yesu ni Yesu, Yesu ni Bwana. Kiri ni Lord, na uamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini akapata haki, na kwa mdomo mtu hukiri akapata wokovu. The basic element of salvation is Jesus is the Lord. Jesus is the Christ. Jesus is the Messiah. That is the gospel. Hizi zingine, rudi nyumbani ukachimbe kwa mti utapata ilizikwa. That is not the gospel. Enda kwa shosho akutemee mate kwa kifua yako. That is not the gospel. Omba ukielekea mlima Kenya, ukiinama sijui mara ngapi, that is not the gospel. Elekeza kichwa yako Lake Victoria ukiinama usiku, that is not the gospel. The gospel is so simple that whoever shall believe that Jesus is not a carpenter, is not just a man, he is a Christ. He has life in himself. As simple as that. Wakati watu watalia na kusaga meno kule mbinguni, Jehanam, ni kwa sababu walikataa kitu ambacho hata mtu wa class 1, hata nursery school attendee angepata kusikia na amini. Walidharau a simple message of the gospel, walidharau.
Akikumbuka aliambiwa tu simplicity ya neno la Mungu akadharau, atalia sana. Hallelujah.
Amen.
Acts chapter 4, tumalizie na hiyo Acts chapter 4 verse 12. Acts chapter 4 verse 12.
Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
walilopewa wanadamu litupasalo sisi
walilopewa wanadamu litupasalo sisi
kuokolewa kwalo.
Hakuna jina jingine ambalo wanadamu wataokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Amen. Mnaona hiyo maneno iko na a lot of finality? Hakuna. Watoto wa Mungu, niliwaambia siku ingine kwamba Yesu alipoona makutano wanamfuata kwa wingi, wanamfuata kuliko acheke. Vile sisi wahubiri wa leo tungecheka na tujipige kifua, alihuzunika sana, kwa sababu Biblia inasema katika Yohana Mathayo 9:36 hadi 38, aliona hawa makutano ijapokuwa ni wengi, ni kama kondoo waliopotea, kila mtu kwa njia yake. Alihuzunika sana, akasema wamechoka, yani wamesumbuka kwa sababu ya dini imewatesa, hawajapata ukweli, wamekuja kwa halaiki kutafuta ukweli, lakini pamoja na kutafuta ukweli, kila mtu ako na nia yake. Roho yake ikaugua, akasema, ombeni Bwana wa mavuno alete wavunaji kwenye ghala lake, maana hakika mavuno ni mengi, ila wafanyakazi ni wachache. Yakobo anasema kwa Roho wa Mungu, lieni na kuomboleza, kicheko chenu kigeuzwe kuwa kilio, huzunikeni. Mnapoona watu wanaishi maisha ya freelance, hawajali. Wengine wamedanganyika kwamba matendo yao mazuri yatawaokoa, kupeleka chakula children's home kutawaokoa, kuangalia wajane na mayatima, matendo mazuri kabisa yatawaokoa, kuwa watu wanaonekana wapole na wanyenyekevu watawaokoa. The sadness of that statement is, in as much as people may be good, hawatakuwa na alama ya damu ya Yesu ndani ya roho zao wakati tarumbeta italia. Hapo ndipo huzuni ipo, watoto wa Mungu. Many good people will go to eternal hell. Kwa sababu what the Lord desires ni kuona roho ya mwanae ndani ya watu. Asipoona roho ya mwanae ndani ya watu, hata akitupenda sana, hawezi badilisha kile ambacho kimeshaamuliwa. Na hii ndiyo hukumu, Yohana 3 mstari wa 19. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru ilikuja ulimwenguni, lakini watu walipenda giza kuliko nuru, kwa kuwa matendo yao yalikuwa maovu. The condemnation is not about anything else. People refused the light but embraced darkness. So unapoenda nyumbani ushago Christmas, unakutana na auntie hajawahi okoka, na wewe umeokoka na umwambii lolote. Mnakula tu nyama ya mbuzi, kuku, mnapanga kurudi Nairobi na mnaamka tu na mnanyamaza tu. Na unapopewa nafasi ya kuombea hata chakula, huwezi sema auntie zangu, uncle, Nchi zangu ninawapatia, nawaheshimu, mlizaliwa na mama, lakini ninawaheshimu. Lakini ni vizuri mtu ajiandikishe jina lake kwenye kitabu cha uzima. Unawasomea kama hiyo Matendo 4:12, hakuna jina jingine mwanadamu ataokolewa, hiyo tu. Alafu naomba utakuwa umeoga mkono kwa watu wenu, umewaambia. But mnakaa nao, mnacheka nao, mnapeana high five, mnasherekea, hakuna hata siku moja utawahi waambia. Ukifunga macho tu, hukumu ni moja kwa moja. Amen. Me, my brothers, I tell them. Me, I tell them. I tell them. Maana, they know me as their brother. They call me Mike, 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 Mike. Nawaambia mimi ni Mike. I am your brother, but my brethren, there is no other way. Hii njia inaonekanaga ya kijinga ndiyo njia ya wokovu. Mfanye kauli mngali hai. Tusimame kwa miguu yetu. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Twaimba utukufu una damu yake Yesu, milele twaisifu hiyo damu yake Yesu. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. Sipati patanishwa bila damu yake Yesu. Hukumu yanitisha bila damu yake Yesu. Sema hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. Sema hakuna, hakuna kabisa dawa
Dawa ya
makosa ya kunitakasa,
kututakasa, ila damu yake Yesu.
Milele twaisifu
Ila damu yake Yesu.
Milele twaisifu
Ila damu yake Yesu.
Hakuna,
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu.
Hakuna,
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu.
Hallelujah, hallelujah. Father, you are Mshukuru Bwana kwa sababu ya uweza wa damu yake iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Haleluya. Tumesamehewa dhambi zetu. Ni heri yule mtu ambaye dhambi zake amesamehewa. Mwabudu Bwana, mshukuru kwa sababu umefunuliwa siri za ufalme wa Mungu. Umefunuliwa siri. Umefunuliwa siri ya ufalme wa Mungu.
Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yake. Thank you, Lord.